Anania na Safira walipocheza mbele ya utukufu wa Mungu walikufa pale pale. Utukufu wa Mungu unaweza ukaua au ukakuinua juu sana. Kwa hiyo morning glory ni ya muhimu sana kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kile Mungu anachokileta asubuhi, popote unaponisikia, iwe unanifuatilia kwenye YouTube Shalom Fire Online TV au unanifuatilia kupitia Radio Shalom 97.3, Mungu anasema kitu cha muhimu sana kwa ajili yako asubuhi hii ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huwa nafundisha kitu ambacho Mungu ananiambia saa hiyo. Naweza nikawa nimeandaa vitu vyangu, lakini Mungu akaleta kitu cha wakati. Kwa hiyo popote unapokipata usifikiri ni kitu cha kawaida. Kuna jambo Mungu anataka ulitengeneze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kipindi cha mwisho tulikuwa tunaendelea na habari za ufalme, na tuliangalia mamlaka tuliyo nayo, na tukaangalia vitu mbalimbali ambavyo vinazuia mamlaka yetu kufanya kazi katika maisha tuliyo nayo. Na awamu ya mwisho tukaangalia juu ya mapando, kung'oa mapando, ya kwamba tuliangalia Mathayo 15:13 ambayo inasema kila pando asilolipanda Baba, kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Ujikague kwenye maisha yako, ni mapando gani ambayo hayakupandwa na Baba? Tuliona wakati watu wamelala, adui alipanda. Kuna wakati ulilala, kuna wakati hakuweza kusikia kutoka kwa Mungu, kuna mapando yakapanda. Sasa hayo ndio yanayoleta mateso kwenye maisha yetu. Changamoto nyingi tunazokutana nazo kwenye maisha ya kila siku zinatokana na mbegu ambazo tulizipanda katika maisha yetu. Hizo mbegu ndio zinazoleta mateso. Jana nilikuwa naomba na mama mmoja wa Marekani, alikuwa ametumiwa kwenye YouTube, akawa anasikiliza zile amenaswa. Wakati anasikiliza amenaswa, ghafla naye akanaswa kutokana na amenaswa, akajikuta anaanza kujinyosha. Tena ilikuwa ni usiku, anasema nilishtuka tu usingizini, amenaswa ikawa inaendelea. Wakati ameshtuka akakuta anaanza kujinyosha, kutapika, anapigizwa pale. Sasa ikabidi aanze kunifuatilia, huyu mtu yuko wapi? Tulipokuwa tukiongea akaniambia baada ya yale maombi nilishangaa Mungu aliniletea filamu ya ajabu sana. Nilijikumbuka tangu nikiwa mtoto wa miaka 5. Nikajiona jinsi, anasema hizo picha sijawahi kumbuka kabisa kwenye maisha yangu. Nikakumbuka tangu nilipokuwa mgonjwa sana, nikipelekwa na wazazi kila hospitali, nikipelekwa mpaka kwa waganga wa kienyeji. Akasema nikaona umri wangu jinsi nilivyokuwa mdogo, nilikuwa ni mtu wa kuugua ugua tu. Nikaona mpaka siku ambako ndugu yangu alinibaka. Nikaona si, yani Mungu akanikumbusha machafu mengi niliyowahi kuyapitia. Akasema Mungu akaleta picha ya ajabu sana kwenye maisha yangu. Kuna mambo ambayo hata sijawahi mwambia mtu hata mmoja, Mungu akaanza kuyaleta kwa upya. Maana shida ilianzaje? Anasema maisha yangu yalikuwa yametulia kabisa, yako vizuri, ninafanya vitu ninavyofanya kila kitu, lakini nilipoamua kuokoka ni kama nilichokoza nyuki. Anasema maisha yangu yalivurugwa kuliko kawaida. Niliharibu. Kila nikiomba kwa bidii ndio mambo utafikiri nimechochea vitu ndio vinazidi kuharibika. Nina elimu ya hali ya juu, ana elimu ya hatari.
Ambao akipeleka vyeti hakuna ofisi inaweza ikamzuia. Lakini anasema naweza nikubaliwe leo, lakini kesho naambiwa ese usije tena. Nimekutana na vitu vya ajabu. Alinisimulia vitu mpaka unaweza ulie machozi. Kuna watu wanapita kwenye changamoto, yuko Marekani, lakini mapito anayoyapitia. Anasema nikajaribu mpaka wakati mwingine kuwa driver taxi. Yuko nikimpakia mtu tayari nimepata mteja, nikimpakia mtu kuna madude yanaibuka ndani yangu, najikuta naanza kukohoa. Na siku hizi ukikohoa, zamani ukipiga chafya tulikuwa tunasema afya, siku hizi ukipiga chafya mtu anafunika pua. Sasa hiyo ni Marekani. Anasema anakuta chafya mfululizo, kikohozi, anakwambia abiria, anasema stop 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 stop. Yaani simamisha, na anashuka, hata hela halipi. Akasema yani kila eneo ninapokwenda adui ananizuia, na ninajua kabisa hapa kweli ni shetani mwenyewe ameamua yuko, lakini nikakazana hivyo hivyo kuendelea kumwomba Mungu. Sasa wakati namwombea jana usiku, wakati naanza tu kuomba, ghafla nikakuta vitu vinaunguruma kiajabu. Akasema huyu ni malikia wetu, huyu ni malikia wetu, tulipewa tangu akiwa mtoto mdogo. We nani unatutoa leo? Ilikuwa ni vita mpaka bando likaisha. Akasema mechi itaendelea tena. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha unayoyaishi leo, changamoto unazokutana nazo leo, kuna mapando yalipandwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Ndio maana Yesu akasema ombeni wala msikate tamaa. Hujui ni vitu gani vilipandwa ndani yako. Na adui anawekeza, anapanda sana mahali ambapo anaona pana rutuba. Nikwambie, shamba lenye rutuba si ndio magugu mengi yanaota? Wewe chelewa kuweka kupalilia, utashangaa. Taka ujue shamba lina rutuba, utakuta mandagu, manini, mabombomu yote yameota, yamejaa kwenye shamba. Ndivyo ilivyo watu wenye vitu vikubwa vya Mungu. Adui aliwawinda tangu tumboni, anakufuatilia ulipozaliwa. Umekutana na kesi nyingi sana. Sasa vyote hivyo adui alikuwa anawekeza. Kuna mmoja akaniambia, mtumishi, hivi mimi ndio nikoje? Ni mimi tu nimefunguliwa jana, hiki tena, hiki tena, hiki tena. Nikamwambia ndugu yangu, ulipoenda kumigodini Mererani walichukua vya kwao. Ulipoajiriwa na Muhindi alichukua vya kwake. Yani kona zote ulikokwenda waliona unang'aa. Kwa hiyo wanachukua, wanachukua. Inapofika saa ya kufunguliwa, hutakiwi kufanya mchezo. Lazima uwe serious na Mungu wako. Umpende kweli kweli Mungu. Yaani umpende, useme yani ni wakati wa, sio nipokee muujiza niendelee kula raha huko mtaani. Mimi nikwambie ujikabidhi kweli kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna wengine Mungu aliniambia kabisa, huyu haruhusiwi hata kutoka kwenye hili geti kutafuta kazi. Na mmoja akaona wapi, huyu ananiambia nini? Mbona silipwi chochote hapa? Kaenda kutafuta kazi. Kutafuta kazi wapi? Akaleta vyeti vyake, akatafuta aombewe. Nakwambia wakati kimechanganyia alivichukua vyeti vyake akavichana chana yeye mwenyewe. Inapofika saa ya kulitafuta kusudi la Mungu, kuna mipango yako inaweza kavurugwa, kuna vitu vyako vinaweza vikaondolewa, kuna changamoto cha shangaa zinakuja zinakuja. Usichanganyikiwe, bado ndio Mungu yuko kazini hapo. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaangalia kitu kingine kuhusu nidhamu ya kimungu. Yaani Mungu mwenyewe anakupa discipline, anakupa nidhamu ukae kwenye kusudi. Sasa utapata changamoto, ni Mungu mwenyewe amezileta ili tu uwe na nidhamu. Kumbuka tunaangalia ulimwengu wa roho, kwamba tunakutana na mambo mengi.
Shetani huwa anashambulia sana, lakini kuna saa upambane na shetani, ni Mungu mwenyewe unapambana naye. Sasa ni lazima tukajua vitu vya namna hii. Kwanza kwenye kung'oa mapando kuna kifungu nilipenda ukijue vitu ambavyo, jinsi ambavyo vitu ulivyovipanda vinaweza vikaendelea kutesa familia yako gharama. Kwa hiyo kuna wakati ni Mungu mwenyewe ameleta hizo changamoto unazozipitia, na kuna saa ni mapando ambayo yalipandwa na wewe au yalipandwa na wazazi wako, yalipandwa huko nyuma, hayo lazima yang'olewe. Lakini kuna vingine ni Mungu amevileta, utang'oa ng'oa na wewe unakuta having'oki, kwa sababu Mungu ameviruhusu kwa ajili ya kukusababisha wewe ukae kwenye kusudi lake. Sasa tutaangalia Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 16. Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka 16. Anasema tunaona Daudi alipolikoroga akafanya mambo yake. Ni mpakwa mafuta wa Mungu, ameteuliwa na Mungu, lakini kwa sababu ya starehe akaamua aache mambo ya mikesha, aache mambo ya kufunga, aache mambo ya kumtafuta Bwana, anarandaranda tu kuangalia tu. Sasa hivi nimepata kazi, niende morning glory ya nini? Mambo yote anajipa. Nikiangalia hapo hela benki zimejaa kila mahali, mambo yako super, nimtafute Mungu wa nini? Ona kilichompata. Wakati yuko gorofani anachungulia, akamwona mama wa watu anaoga, akaanza kumsaka, akampata kwa sababu ya mahela alionayo. Akamfuatilia, akafanya alivyofanya, akamuua na mme wake. Mtu anapopata mafanikio wakati mwingine anaweza akafanya chochote kile anachoweza, lakini anapokuwa kwenye shida ndio yupo karibu sana na Mungu. Sasa kikamtokea Daudi akajikuta amefanya mambo ya aibu sana, lakini Mungu alivyo mwaminifu bado akawa anamfuatilia, akamtuma nabii Nathani. Mstari wa 7, Samueli wa pili 12 mstari wa 7 anasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Unajua unabii au ufunuo huwa unakuja kwa mafumbo. Ndio maana ndoto utakuta unaota hiki kina maana gani, lakini kumbe kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Ndio maana unatakiwa uzifuatilie, uzitafakari, uangalie hapa Mungu anaongea kitu gani na mimi. Yule nabii akampa kwa mfano kwamba kuna mtu alikuwa na kondoo wengi, lakini akamwona mtu ana kakondoo kake kamoja, akaamua anyang'anye kale kakondoo kamoja alete kwake. Daudi akakasirika sana, akasema haiwezekani mtu kama huyu kuwepo Israeli. Na ndipo Nathani anamwambia huyo mtu ni wewe. Unajua kuna wakati mwingine tunakuwa tunalaumu vitu, tunakosoa mambo, tunaangalia, lakini hatujijui kwamba kuna mambo ni sisi wenyewe. Na sisi kuna mambo tuliyafanya tena mabaya. Nakumbuka mwanasheria mmoja aliyetuambia kwamba wakati tunajadili juu ya mhalifu fulani, akasema na nyinyi ni wezi watarajiwa, ila tu hamjapata fursa ya kufanya hilo jambo. Ndio maana wote wamekosa na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unapomuona mwenzako anakosea, usifikiri yeye ndio kakosea sana. Omba rehema kwa ajili yako. Omba rehema tu kwa ajili yako, kwamba ni huruma za Mungu kwamba na wewe unaishi maisha unayoyaishi. Ni huruma za Mungu tu kwamba uko jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Ndipo anasema basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Mungu anaeleza vitu alivyompa Daudi, anaeleza mambo aliyomfanikisha. Unajua, wakati mwingine tunakumbuka Mungu alikotutoa. Wengi wanasahau haraka. Wengi wanasahau haraka. Daudi alikuwa anakimbia kimbia polini, hajui atakula nini, hajui atalala wapi. Leo kupewa tu ghorofa imekuchanganya akili. Kupewa tu baraka, kupewa tu cheo, unaona wote ni takataka, umepandisha mabega. Kupewa tu na Mungu. Kumbuka ni Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi uliyo nayo. Hiyo kazi ni Mungu amekupa. Hizo pesa ni Mungu amekupa. Uwe na nidhamu, ukumbuke Mungu amekutoa wapi. Wengi wanasahau. Mimi mara nyingi napenda kusimulia mambo niliyoyapitia ili tu nijikumbushe kwamba ni wema wa Mungu umeniweka hapa nilipo. Sikustahili. Ninapoona Mungu anajitukuza, Mungu anajifunua, lile pepo ambalo tulikuwa tunakemea mpaka sauti na kwama. Nakumbuka siku moja hapa tulikaa, mtu mmoja akafaint akaanguka, tukabeba vijana kwenda kukemea pepo hapo nyuma. Ilikuwa miaka 2000 pale. Tulikemea mpaka ibada nzima tukashindwa kuhudhuria, tunakemea pepo mmoja. Leo mtu mwenye pepo akisimama tu mbele yangu anaanza kujiongelesha mwenyewe. Nasema Mungu, ni kitu gani umekiweka ndani yangu? Naona ni wema wa Mungu tu, sijafanya chochote cha maana. Mungu anamkumbusha Daudi alikomtoa. Mungu anakumbuka mahali ulipokuwa na maneno uliyokuwa unayasema. Anasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pangu? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nao umemtwaa mkewe awe mke wako, nao umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokesha uovu katika nyumba yako. Kumbuka hivi ni Mungu anavitoa. Anasema upanga hautaondoka. Yaani nyumba ya Daudi itakuwa ni vita tu kila siku. Ukoo wenu ukoje? Inawezekana kuna mtu alilikoroga huko nyuma, ndio maana vinaendelea mpaka leo. Anasema angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Kuna ndoa zingine hazitulii. Hazitulii kwa sababu nini? Kuna agano liko tangu huko nyuma. Anasema maana wewe ulifanya jambo hilo kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Ni Mungu anaongea kwa kile ambacho Daudi alikifanya. Uangalie sana mambo unayoyafanya leo yataleta impact gani kwa watoto wako. Kuna watu wanaishi maisha magumu sana leo kwa sababu ya waliofanywa huko nyuma. Nakwambia kilimtokea Daudi, mtoto wake yule alipoasi, Absalom alipoasi, akasema sasa kuonyesha kwamba nimempindua baba yangu, akachukua mke wa Daudi mmoja akalala naye hadharani. Umati wa watu umekaa kama pale stadium, kitanda kinaletwa, Suleimani analala na mke wa baba yake Daudi. Daudi, si ulimchukua mke wa watu kwa siri? Mimi nayaweka hadharani mambo haya. Kuna watu wanapita mahali pagumu kwa sababu tu kuna vitu vilifanyika. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba rehema.
Kuna mambo tunayachukulia siri sana, humwambii hata mtu mmoja. Mimi nikwambie, Mungu akiamua kuviweka wazi utalia machozi. Na wengi wanabaki kumlaumu Mungu badala ya kurudi kwenye toba kwamba Mungu, inatosha, ninaomba unirehemu. Ni kweli mambo haya yalifanyika kwa siri sana, hayakujulikana, lakini leo yako nje nje. Anasema maana wewe ulifanya jambo hilo kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa, lakini cha moto utakiona. Alitubu, akamwambia hutakufa, lakini kuna mambo yalileta mateso. Watoto wa Daudi ukifuatilia walianza kubakana watu na dada zao kwa sababu tu baba yao. Ona Mungu anachokisema. Anasema lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Tunamwona Daudi alipoanza kulia kwa ajili ya yule mtoto akiomba rehema, lakini mtoto kweli alikufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimejaribu kukupa hayo mambo ili upate kujua ya kwamba kuna hatari kubwa sana ya mapando ambayo tuliyapanda au yalipandwa kwenye vizazi huko nyuma, na Mungu mwenyewe sasa ameingilia kati, ameachilia adhabu. Mungu mwenyewe hapo hudili na shetani, unadili na Mungu mwenyewe. Inahitaji maombi ya rehema na unyenyekevu kweli na kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajaribu kukufundisha uache yale maombi ya mazoea ya kulipua kila kitu, ya kupiga kila kitu. Kuna vitu sio vya kusema shindwa shetani. Hashindwi, maana tayari umempa adui nafasi. Unaona hapa anasema kwa sababu hiyo umempa nafasi watu kulidharau neno la Mungu. Wewe nilikupaka mafuta na ukaendelea kufanya ujinga, umesababisha jina la Bwana litukanwe, umesababisha Mungu adharaulike. Ujikague wewe mwenyewe. Hivi nikiwa nasikia wakati mwingine nasikia mpaka machozi. Hivi mtumishi ninayeombea watu, ninakemea mapepo. Jana nilisikia jambo moja la kuniumiza sana. Mama mmoja akaja ananiambia, mtumishi mmoja tena ni maarufu sana, hata nikimtaja hapa watu wataziba masikio. Alikuwa amewaonekania, akasema wewe na wewe na wewe mnione. Amekwenda kumuona, anasema pepo zilipopanda yule mtumishi alinikamata akaanza kunibaka kwa nguvu ofisini kwake. Anasema sikujua saa hiyo, nimerudi nyumbani nasikia maumivu, nikamrudia, wewe ulinifanyia kitu gani siku ile unaniombea? Yule mtumishi akaanza kujichekesha chekesha. Akamwambia sasa nifanyie saa hizi wakati na akili timamu. Akasema hapana, hairuhusiwi kwa masharti yetu. Wakati nakemea hiyo pepo, kaanza kusema ndivyo tulivyotumwa. Ni mtumishi. Hawa wauza mafuta, hawa wanaokuambia vitendo vya imani na vitakataka wana siri kubwa sana. Ndio maana ndani yangu Mungu ameweka hasira ya Roho Mtakatifu kuhakikisha wanalipuliwa kila kona. Hawatakaa hapa mjini, hawatakaa hapa Tanzania. Tutakwenda kila kona tuihubiri injili wazi wazi, watu waijue. Na tangu nimeanza kuyafunua haya mambo, wengi ni waathirika wa vitu hivyo, wamefanyiwa vitu vibaya na hawa manabii feki, na bado Mungu atazidi kuwafungua watu wake, atawafungua watu wake. Usiifiche hiyo siri. Kuna maagano yamekukamata kwa sababu tu ya vitu vya namna hiyo. Unashindwa kutoka, unashindwa kufika mahali kwa sababu umewafichia siri ya watu. Ni lazima tufike mahali ufunguke, utoke kwenye hivyo vifungo.
Bwana asifiwe. Basi tunaona kilichompata Daudi na jinsi ambavyo Mungu alitoa adhabu kali juu yake. Wewe ambaye umepakwa mafuta na Mungu, lakini unaitumia hiyo fursa kwa ajili ya kuchuma pesa, kwa ajili ya kutenda ubaya, Mungu analo jambo kwa ajili yako. Kila mmoja atavuna alichokipanda. Hivyo vitu huwa Mungu mwenyewe amesimama. Mungu atakufunulia mambo mengi sana unapoendelea kumtafuta juu ya changamoto unazozipitia. Bwana asifiwe. Tuangalie tena katika Matendo 9:16. Hapa tunaona kuna wakati Mungu huwa anaruhusu matatizo ili akuweke karibu na yeye. Anaruhusu tu usipate kitu fulani. Anazuia usipate kitu fulani ili uwe karibu na yeye. Wakati nafanya kazi nilipitia kwenye maisha yangu nimepitia changamoto nyingi sana. Lakini zile changamoto zote zilikuwa zinanisababisha nikae karibu na Mungu, niingie kwenye maombi. Maisha yangu yalikuwa ni ya machozi ya kumtafuta Bwana. Mara nyingi unakutana na hiki, unaingia kwenye maombi, unakutana na hiki, unaingia kwenye maombi. Kwa hiyo kumbe kuna vitu Mungu huwa anaviruhusu tu ili vikuimarishe. Leo ninaweza kusaidia matatizo ya wengi kwa sababu ya matatizo niliyoyapitia, kwa sababu ya changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo, na utatuzi wangu nilikuwa namtafuta Mungu, sikutafuta shortcut. Sasa kadiri ninavyomtafuta Mungu ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anajifunua. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaruhusu kitu kwenye maisha yako ili uende mkesha kanisani, ili ukutane na Mungu mwenyewe. Ukiangalia Matendo 9:16 tunamuona huyu mtu ambaye Mungu alikutana naye, alimuingiza kwenye mateso. Matendo 9:16, Paulo, habari za Paulo, mtu ambaye alitumiwa na adui kulitesa kanisa, lakini Mungu akamtumia. Matendo 9:16 anasema hivi, tuanzie 13. Anasema, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo kumbe Paulo aliandaliwa tangu mapema. Ameitwa ili ateseke kwa ajili ya jina la Yesu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Unaona, Anania ametumwa kwa Paulo au Sauli, lakini amepewa na maagizo kabisa kwamba huyu mtu atateseka kwa ajili ya jina la Yesu. Soma maisha ya Paulo, hakuna mahali alipata raha. Lakini ndio huyu anatuambia furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Yuko gerezani, yeye ana raha zote. Majaribu ambayo ni Mungu ameyaleta kwa ajili ya kukufikisha kwenye kusudi yake, hutakosa amani, hutakosa furaha, utasikia ndani amani ya kimungu. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba aha, hili limekuja, Mungu ananipeleka mahali. Hizi changamoto zote ninazokutana nazo, kuna kitu Mungu anakitengeneza kwenye maisha yangu.
Kuna jambo. Ndio maana ukikaa katika Roho Mtakatifu utashangaa una amani. Wanakufanyia ubaya una amani. Wanakufanyia hiki na kile una amani. Nakumbuka wakati Mungu ameniambia unatakiwa uache kazi uingie kwenye kazi yangu. Mimi nikawa nang'ang'ania kazi. Sasa vituko vikianza pale kazini, huku ndani nikiingia kwenye maombi nasikia Roho Mtakatifu anacheka. Wakiniletea zile ndani, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mahali nataka nikupeleke. Hivi vituko vyote vinakuelekeza kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Wakati wanafikiri wananifanyia visa, mi huku ndani najua ninapelekwa kwenye kusudi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo wakati anafungwa gerezani. Sasa unapelekwa huku ukakutane na mfalme Agripa. Ukimaliza na mfalme Agripa, kesi zikamsababisha ahubiri Injili. Utampataje mfalme ikulu? Lazima kuwe na kesi imetengenezwa katika ulimwengu wa roho, utokezee kwa mfalme. Kumbe ulikuwa ni wito wa Bwana. Mimi sijui Mungu amekuitaje, lakini kuna changamoto unazipitia leo, ni Mungu amekusudia. Hebu ichukulie changamoto unazopitia kama fursa. Chukulia mapito unayopitia kama okay, Mungu amenipa nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo alijaribu alipoona mambo yanamchanganya sana. Ukiangalia Wakorinto wa pili 12:7, aliingia kwenye maombi makali sana. Akasema, nilimtafuta Mungu nikamuuliza, hii miiba iliyonizidi ni ya nini? Wakorinto wa pili 12:7. Wakorinto wa pili 12:7 anasema hivi. Haleluya. Anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Paulo alipewa mafunuo mpaka Petro alikuwa anamuogopa. Akasema, mwangalieni sana Paulo, mafunuo yake yanaweza wakati mwingine akatuchanganya mpaka sisi. Tulieni. Alikuwa na mafunuo mengi sana. Ndio maana kadiri Mungu anavyokutumia, ongeza bidii ya kunyenyekea kabla Mungu mwenyewe hajakunyenyekeza. Mimi nimemwambia Mungu, sipendi miba yako, siitaki kabisa, nitawahi mwenyewe niwe mdogo. Kadiri unavyonitumia mimi nizidi kushuka, kadiri unavyoongeza kunitumia. Lakini sasa hivi unawakuta watu ndio vichwa vimevimba, mabodyguard kila kona, wanatisha mpaka mavazi yao ni ajabu ajabu. Nikasema hivi hivi Mungu, heri nijidogoshe mimi mwenyewe kabla hujanifanya. Anasema kiburi ili kiondoke. Unajua Paulo alikuwa ni msomi, alikuwa na madigrii ya kutosha, lakini mafunuo Mungu alimpa ya hatari. Lakini akasema Paulo, najua ili kiburi yako iondoke, lazima miba ikae. Na katika kuomba anapiga faya ile miba, anapiga faya vijumbe vya shetani vimekomaa tu, vinamwangalia tu. Akasema mara tatu. Nikamwambia Mungu, ni nini hii kitu? Ndio tunaona katika 12 mstari wa 7 anasema maneno mazuri pale. Na makusudi alijua kwa nini anapita kwenye anayoyapitia. Ndio maana miba ikichoma mwenzetu alikuwa na furaha tu. Anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Tusimame kwa miguu yetu.
Mimi sijui unapitia changamoto gani saa hii, lakini inawezekana ni mkono wa Mungu uko juu yako. Paulo aliamua kwamba nitafurahi katika udhaifu, haijalishi nini na nini kinakuja, nitamfurahia Mungu, maana hivyo ndivyo vinavyonifanya niwe na nguvu, hivyo ndivyo vinavyonifanya niwe na mafunuo makubwa, hivyo ndivyo vinavyonifanya niwe jinsi nilivyo. Mungu alichosema, neema yangu ya kutosha. Bwana asifiwe. Utakwenda kuomba neema katika kila changamoto unayoipitia. Kuna majaribu unayapitia saa hii, acha kukemea, omba neema ikuvushe hapo unapopita. Kuna kitu Mungu anakitengeneza kwenye maisha yako, kuna kitu Mungu anakuunda. Omba neema. Fika mahali, furahia udhaifu. Kila mtu Mungu atakufunulia. Unapoomba Mungu atafunua. Paulo aliomba kwa Mungu kwa bidii sana. Mungu akamfunulia kwamba haya miiba hii niliyoiruhusu ni kwa makusudi. Sasa Paulo akasema, sasa nitakachokifanya nini? Niendelee kukomaa tu kwamba kitoke kitoke. Kama Mungu ameamua, si nijiconnect na Mungu wangu, nitafurahi katika udhaifu. Ndio maana unakuta yupo anawaambia Wafilipi, furahini katika Bwana. Tena narudia, furahini siku zote. Upole wenu ujulikane na watu wote. Maana umekuwa mkali, umekuwa na hasira, umemnung'unikia Mungu kwa sababu ya hiyo changamoto unayoipitia. Lakini hujui Mungu ameileta kwako kwa maksudi, ili kuna nguvu unazipata kwa kupitia hiyo changamoto. Kuna mafunuo usingeyapata kama usingepita kwenye hiyo changamoto. Neema yako Bwana yanito, neema yako Bwana yanitosha. Neema, neema Yesu yanitosha, neema yako Bwana yani.
Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Twende mbele za Bwana. Rimokopos, rehema na neema ni za muhimu sana kwenye maisha yako. Kama umelikoroga kama Daudi na Mungu amekushikilia chini, omba rehema, omba rehema. Oh, kama Mungu ameruhusu tu akupe mafunuo fulani, omba neema, omba neema. Leo tunakwenda mbele za Bwana kuomba rehema na neema. Kama unapita kama Daudi alipopitia, lomondorobo sekete, omba rehema. Kama unapita mahali ambapo Paulo alipita, ni kweli alifanya mambo yote vizuri, lakini kuna jambo Mungu alitaka. Ropo sendeleta tonomo sendeleka limondorose petenengelebesa. Omba rehema na neema, omba rehema na neema. Neema itakuwezesha kusurvive kwenye majaribu. Neema itakuwezesha kupenya kwenye wakati mgumu. Neema itakuwezesha kupita kwenye jangwa. Neema itakuwezesha kukaa mahali ambapo unanyanyasika. Neema itakuwezesha. Loboramando tenemekitodobosa lepeteniza mando. Nipe neema niweze kukaa kwenye hii kazi. Nipe neema niweze kuendelea kuhubiri. Nipe neema niweze kukaa na hawa majirani. Nipe neema niweze kuendelea kukaa na huyu mwanaume, kukaa na huyu mwanamke. Nipe neema niweze kuendelea kukaa kwenye hii ndoa. Sijui umeniweka kwa namna gani. Omba neema, omba neema. Unapita mahali pagumu, unapita kwenye changamoto nzito, hujui utatokaje. Omba neema, neema yangu ya kutosha. Umelalamika sana, badala ya Kuomba neema lobo sanda. Neema ikija utasikia furaha katikati ya changamoto. Ora mandorobosete, utasikia amani, utaendelea kumtumikia Mungu kwa nguvu katikati ya misukosuko, katikati ya kunyanyasika, katikati ya maneno magumu. Lepela ondorobosete ribokopoza lemendorobotata enderebesata ondorobokote. Labda wewe ni mtoto wa Daudi, Daudi aliliharibu na wewe unapata machungu leo. Oramana, kuna roho zinakuandama, unajua kuna mambo yalifanyika. Omba rehema, rehema itakutoa, rehema itakutoa. Umekemea sana, umekemea sana, lobokata, umefunga vitu havitoki. Omba rehema, omba rehema. Onderebesa tata ndaramandorobose. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa rehema. Akisikia sauti ya rehema, akisikia sauti ya mtu anayeomba rehema, anajua ananihitaji, yuko tayari kusimamisha mambo yote. Aachilie rehema kwako, akutoe kwenye hizo changamoto. Acha kunungunika, acha kulaumu. Oneremeseketa, ingia katika roho. Nakwambia Mungu anakwenda kufunua kitu leo. No samete nika mosata ednemesinderobokota. Ni rehema zake kwamba hatuangamii. Nakwambia ni rehema zake. Ita hizo rehema, ita hizo rehema. Usiangamie kwenye huo uchumi, usiangamie kwenye hiyo ndoa. Ita rehema, ita rehema. Kuna mambo yalitendeka, kuna mambo yalifanyika yanayosababisha uendelee katika utumwa. Hizo ndoto zinazokuja usihangaike kuzifuta. Nakwambia ingia kwenye rehema, ingia kwenye rehema. Orobosetenekepete inarabosa tatana masondorota ondorota. Mungu atakukumbusha mambo ya ajabu. Mungu atakufunulia mambo ya kushangaza. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Lemetanaza zopromoko tete. Leo tunaomba rehema na neema, tunaomba rehema na neema. Oh Baba, Baba otonomosikia lomondorobosete Yesu ondorobosete nikata nisomondorobokote. Likumbuke kanisa lako, kumbuka watoto wako, kumbuka ramandorobosete indaramandoroboseke tenemesindoruta rimandorobokutanaza tana masoto lamakapoko sekete lemendorobosakata nisomontonomo indaramandorobokotete ripoko seketenika lobokotenekepesa ondorobosa. Asante. Rehema za Mungu zinapita, rehema za Mungu zinapita, rehema za Mungu zinapita, rehema za Mungu zinapita. Ropokosekete. Haijalishi baba yako alikuwa mchawi kiasi gani, haijalishi babu yako alikuwa na madeni kiasi gani, haijalishi walifanya mambo maovu kiasi gani, rehema zitakutoa, rehema zitakutoa. Rimokoposa, mapito unayopitia, changamoto unazokutana nazo, neema itakuvusha, neema itaendelea kukupa mafunuo, neema itaendelea kukupa mafunuo. Haijalishi umetikiswa kiasi gani, haijalishi umeonewa namna gani, nasema iko neema, iko neema, iko neema. Arabasakata ropropoko sakata. Katikati ya miiba neema inamuinua mtu, katikati ya miiba neema inampitisha mtu. Ulipitaje? Utawaambia ni neema. Ulipenya penyaje kwenye huo mtego? Utasema ni neema. Oh Baba, Limo sandarata ondoroboko sindirika otonomo zinderebesakata. Asante Jehova, asante Elishadai, asante Bwana wa mabwana. Rimo kosakata, rehema na neema zimekutana. Rehema na neema zinamtoa mtu mahali, rehema na neema zinamvusha mtu, rehema na neema. Ribo koseketeniza, oh ribo kontanaza. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Repetenika sato Onrebesikite. Asante Bwana wa majeshi, sifa na heshima zina wewe. Ribo kosente dedede robromosondorobosata ondorobosata tatatatatatatata nokorobokotenika lamato aramasenderesa. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Utukufu na heshima zina wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayetaka kumpokea Yesu au kutengeneza maisha yako, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Shangilie Bwana. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, bariki matoleo ya watoto wako wanapokuja kutoa kwa ajili ya utukufu wako. Bariki Mungu wale ambao wanakuja kwa ajili ya huduma mbalimbali. Bariki kila mmoja aliyefika mahali hapa, neema yako iende pamoja naye, baraka za rohoni ziondoke naye, awe na amani, awe na furaha, awe na upendo, awe na uvumilivu, utu wema ukae ndani yake. Oh Mungu mwaminifu, usimwache, yale matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rimo soko polomonda ramasata, ni katika jina la Yesu naachilia neema kwa kila mmoja, naachilia baraka zako Bwana, rehema zako ziwe pamoja naye, usimwache adui apate nafasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi.